Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za siku ya leo. Mimi ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani yake makubwa kabisa ametujalia mpaka sasa hivi tuna uhai. Hatujakuwa hai labda kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, isipokuwa Allah ndiyo ametujalia siku wa hai. Leo inshallah nakuja na kitu kipya hichi. Hii ni dawa moja nzuri sana. Dawa hii kama tunavyoiona hapa ni chupa lita 1 na ndiyo dozi kwa wale wote wenye changamoto za upungufu wa nguvu za kiume, hususani wale ambao wameshafanya masturbation hali zao zikawa ziko dhaifu, wale ambao wametumia madawa ya kizungu hali zao zimekuwa dhaifu, kadhalika na mambo mengine mengi yanayosababisha wewe ushindwe kumudu katika tendo la ndoa. Sasa leo nimekuleteeni hichi chuma. Dawa hii kama tunavyoiona imetengenezwa kitaalamu kabisa, na hususani kazi yake kubwa kuondoa ama kutibu tatizo hilo. Hii ndio dozi kamili. Hii ndiyo dozi kamili. Ukijihisi una changamoto hiyo, hii inatibu tatizo hilo kwa lolote, yani kwa vyovyote. Mfano wake mtu akienda moja tu hawezi rudia tena, inatibu vizuri sana. Mwingine anakwenda katikati ya safari yake gari imeisha mafuta, basi hii itakupeleka safari yako na kukuregesha, au itakupeleka na kukuregesha pasina kuwa na shaka yote. Na hii ni tiba kamili, hii sio booster. Yaani ukitumia dawa ndio tatizo lina wapona, ukiacha tatizo liko pale. Hapana. Hii kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimaliza dosi kama hii, wewe utakuwa umepona moja kwa moja. Ni kupata masharti tu baadhi ya vyakula unatakiwa uviepuke kama mwanaume, na kama mvutaji wa sigara unatakiwa upunguze, kama mtumiaji wa pombe makali haya, una vitu ambavyo masoda masoda, unatakiwa upunguze, upate mulo ambao uliokuwa mzuri. Basi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatizo hilo litakwisha. Ehe, huu unaitwa mkwaju. Huu unaitwa nini? Huu unaitwa mkwaju kwa ajili ya kuwachapa wale ambao wanakuletea dharau. Huu ni mkwaju, habari yake ni kubwa sana ndugu zangu, habari yake ni nzito sana. Usikie kama hivi. Na hizi dawa special zinatengenezwa kwa oda. Mfano kama hapa, naona hapo toka kusaga hapo tayari na mashine yangu kabisa kusaga hapo, nimetoka kuitengeneza kwenye kusaga hapa, imekuwa imeshakamilika. Tunafanya vitu kwa uhakika, hatununui madawa ambayo tayari yameshasagwa sawa, kwa hatujui amesaga nini. Sisi tunanunua vitu ambao vyenyewe na tunakuja kuvisaga wenyewe na tunavitengeneza wenyewe na tunawapa watu. Kwa hiyo naleta mwito kwa wale ambao wenye changamoto za upungufu wa nguvu za kiume, hawana uwezo wa kuwatosheleza wake zao, basi inshallah nitafute kwa namba za simu hizi 0710280323 au 0784 766 555 nikutengenezee mkwaju. Hii inatengenezwa kwa oda kwa sababu dawa zangu nyingi za nguvu hizi natengeneza kwa oda.
Mtu anapokuwa na tatizo namsikiliza. Baada ya hapo nishajua changamoto yake ni nini, najua nimwandalie dawa aina gani. Lakini hii uzuri wake inapiga kote kote, hii inapiga kote kote. Mtu anapoona mimi na changamoto za nguvu, basi moja kwa moja namwandalia hii, na hakika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta majibu mazuri sana, kwa sababu sijawahi kuitengeneza kwa mtu ikaleta majibu yaliokuwa chanya. Toka nianze kuitengeneza hii sijawahi kupata lalamiko kwa mtu kwamba bwana Abu Hafsa, nimetumia lita 1.5 dozi, lakini tatizo langu bado. Kwa hiyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado hajajalia changamoto hiyo, lakini asilimia wote ambao wanaijiweza, kwa sababu kidogo inakuwa ina gharama, sababu kidogo inakuwa ina gharama kubwa, na ndio maana ina maandalizi mashallah. Wale ambao wamejiweza kigharama, basi huaga wote wakitumia ndani ya siku 3 siku 4, kama na uchovu, mwili wake una uchovu, mgongo unasumbua, kiuno kinasumbua, atashangaa tu mambo yapo sawa. Na ukiingia katika ile ibada yenyewe sasa, kama mama anakuwa kidogo ana udhaifu, shemeji anaweza akapiga kelele na akasema bwana, mimi tena nimechoka, kwa sababu yenyewe inaleta hamu, inaleta hamu na kuamsha hisia, kwa maana wewe unakuwa uchoka, ukimwaga tu jamaa amesimama vile vile, ataka tena. Sasa ni kitu ambacho kina siri kubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo wenye kuhitaji namba za simu hizo nitafute hapa ndugu yenu Abu Hafsa, tupate kusaidiana inshallah. Au kama una changamoto zingine, mfano wenye maradhi ya homa ya ini, homa ya ini, basi nitafute, nitakutibu inshallah, utapona. Maradhi haya hospitali huwa hayatibiki. Kwanza homa ya ini hospitali haitibiki, lakini mimi kwa uwezo wake Allah na kutibu. Kwani mpaka sasa nishatibu watu wasiopungua 4. Kwa kama una changamoto wa homa ya ini, basi inshallah unapoona klipu hii, basi nitafute kwa namba hizo, utapata faida kubwa sana. Na vile vile kama una tatizo la upungufu wa kinga mwilini, piga namba hizo inshallah, utapandisha sidifu zako kwa haraka sana, inawezekana tatizo lako likaisha moja kwa moja. Kadhalika una vifungo vimeshindikana vile, una maisha tena ambayo washashindikana, basi piga namba hizo inshallah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutasaidiana na jambo hilo litakwisha kabisa shaka yoyote. Kwa baada ya kuyasema haya, ndugu yenu Abu Hafsa, na kama huja jiunga kwenye chaneli yangu hiyo Dr. Abu Hafsa Online TV, basi jiunge ili upate kupata darasa zangu na upate kufaidika kwa idhini yake Allah Subhana wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.